Kusudi, lakini tunajifunza katikati ya nini? Ya maandalizi, kwamba unaandaliwa kwa ajili ya kusudi lako. Maandalizi ya kusudi ndo tunajifunza hivyo. Ujumbe wetu uliitwa vipi vile kwa mwanafunzi mzuri? Uliitweje? Kuandaliwa kwa kusudi la Mungu, au unaandaliwa kwa ajili ya kusudi la Mungu. Sisi tuanze, waliochelewa watatukuta mbele. Haleluya. Kuandaliwa kwa ajili ya kusudi la Mungu. Kwa lugha nyingine, tunaposema unaandaliwa kwa ajili ya kusudi la Mungu, ni kwamba uko darasani. Ni kwamba Mungu anakufundisha kwa ajili ya jambo alilolikusudia kwenye maisha yako. Kwa hiyo kuna maandalizi. Chochote unachokiona kikubwa au mtu yeyote unayemwona mkubwa na amefanikiwa, anamiliki, ana jina kubwa, ni mtu maarufu sana, lakini kabla hajawa pale maarufu au maarufu kumpata, alipata muda wa kuandaliwa. Na alipoandaliwa, alipofaa, akawa wa namna ile kwa sababu ameandaliwa. Kwa hiyo kuna mtu ambaye Mungu anakuandaa kwa ajili ya makusudi yake. Na ukishakamilika, Mungu anaanza kukutumia. Moja ya changamoto tunazokumbana nazo si za kutuangamiza. Kuna wakati tunakumbana na changamoto, lengo kubwa la Mungu anatuandaa ili tuwe watu wale ambao Mungu aliyokuwa anawataka. Ukifuata historia za watu ukaelezea kuhusu nyuma huko alikuweje mpaka alipofika, kuna maumivu kadha wa kadha ambayo amepitia. Ndio maana amekuwa yuko vile kama alivyo. Kuna wakati ambao unaweza kusema ana hela yule, kabla hujaziona hela, ona maumivu aliyopitia. Ni mtu mkubwa yule, kabla hujauona utu ukubwa alionao, jaribu kuvuta picha ya kule alikotokea. Kule alikotokea kuna maumivu sana, na mpaka alipofika ni Mungu tu aliyoingilia kati. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaweza ukawa una changamoto kubwa ambazo unazo kwenye maisha yako, kumbe Mungu anakuandaa kwa ajili ya mambo yajayo. Kwa hiyo kama unaandaliwa kwa ajili ya mambo yajayo, kuna darasa ambalo unapitia. Darasa hilo ambalo unapitia linakuwa kama lina changamoto, maumivu, kukataliwa, kubezwa, kushutumiwa. Kuna mambo ambayo unaweza ukayapitia. Lakini pamoja na kwamba unaweza ukayapitia mambo hayo, ni kujifunza kitu kimoja cha msingi na cha muhimu, kutokumwacha Mungu. Watu wengi wanapokumbana na maudhia au wanapokumbana na changamoto katika madarasa ambayo Mungu anayaruhusu kwenye maisha yao, ambao tunaweza tukasema mitihani ambao Mungu anairuhusu kwenye maisha yako. Unapokutana na zile changamoto, shuruba za maisha, hali ya maisha, kupigwa vita, kudhihakiwa, kutukanwa, watu wengi wakifika kwenye stage hiyo anajikuta anamwacha Mungu. Anamwacha Mungu kwa sababu ya hali ya changamoto alizopitia au hali ya changamoto iliyo kwenye maisha yake. Anajikuta anamwacha Mungu, unajikuta Mungu tena mbali, wewe na mambo ya Mungu tena unasema Bwana nasali, na pamoja kwamba nasali na kuwa na njaa huko nasali. Kweli ndio kusali gani huko? Pamoja na kwamba nasali na kuwa na changamoto ndani ya ndoa, ndio kusali gani huko? Huko nakuwa na changamoto ndani ya ndoa. Wengi tunajua tunapokuja kanisani tunaenda kwenye matibabu, lakini no. Tunapokuja kanisani tunakuja kumwabudu Mungu aliyetutengenezea hatima zetu za baadaye. Tuko pamoja? Ndio maana nikatolea mfano huu, wanaoabudu katika makanisa ya Kipentekosti, sasa haya ya deliverance haya, wanaoabudu huku hawako imara sana kama wale wanaoabudu Katoliki au kama wale wanaoabudu msikitini. Wale wanaoenda msikitini wako imara sana. Kwa sababu yule wa msikitini anapoenda kumswalia mtume, yule haendi kwa ajili ya miujiza, yule anaenda kwa ajili ya ibada. Kwa wale watu wako hivi sana, kwa sababu kinachowapeleka msikitini hawaendi kwa ajili ya kuswaliwa au kwa ajili ya wanaenda kusikiliza mawaidha. Baada ya kusikiliza mawaidha, twendeni kwa amani ya mtume, naondoka zao, shamaliza. Lakini makanisani huku, kwenye makanisa haya ya maombezi haya ambao Mungu ametupa wito huu wa kuombea, Walio imara ni wachache sana, kwa sababu wengi tulichokijenga kwenye fahamu zetu, tumejenga tuko kanisani kwa ajili ya tiba. Kumbe hatuko kanisani kwa ajili ya tiba, tuko kanisani kwa ajili ya kuziweka nafsi zetu na roho zetu mikononi mwa Mungu ziwe salama. Kwa hiyo habari ya uponyaji ni habari ipo, utapona tu, lakini si kana kwamba ndio namna. Unaweza ukawa mgonjwa na ukafa katika ugonjwa wako ukaingia na mbinguni. Tuko pamoja. Kuna watu ambao walikuwa wagonjwa, akaugua, akafa, akaingia na mbinguni, lakini ni mgonjwa. Kwa hiyo kuwa mgonjwa si kana kwamba huna Mungu. Unaweza ukawa mgonjwa lakini bado una Mungu. Kuwa dhaifu si kana kwamba huna Mungu. Unaweza ukawa dhaifu lakini unaye Mungu. Kuna mtu mmoja alikuwa dhaifu, ana mavidonda mwili mzima, aliyekuwa anakaa malangoni pa tajiri. Biblia inasema hata kula kwake tu kulikuwa kwa tabu. Chakula chake kilikuwa ni cha tabu. Lakini yule tajiri alikuwa anafanya anasa, anasherekea, anafurahia maisha. Wanakula, wanasherekea, wako vizuri maisha. Lakini Biblia inasema yule maskini Lazaro akafa. Alipokufa akanyakuliwa na malaika mpaka juu mbinguni. Na yule tajiri akafa moja kwa moja motoni. Kilichompeleka tajiri motoni si kwa sababu ya utajiri. Kilichompeleka tajiri motoni kwa sababu ya aina ya maisha aliyokuwa anayo, yalikuwa ni maisha ya dhambi yaliyojaa anasa. Kwa hiyo yale maisha ya dhambi yaliyojaa anasa yakamfanya tajiri motoni. Yule maskini aliye Lazaro, pamoja na kwamba alikuwa maskini, alikuwa na mavidonda mpaka mbwa wanakuja wanalamba mavidonda yake. Ni kwamba alikuwa na mavidonda yalikuwa yananuka mpaka yanatamanisha na mbwa waje kulamba. Kwa hiyo alikuwa ni kwamba, lakini ni maskini. Lakini pamoja ni kwamba yuko kwenye hali ngumu kiasi hicho, huyu maskini, pamoja na kwamba yuko kwenye hali ngumu kiasi hicho, lakini bado ndani yake alimwamini Mungu. Bado ndani yake alimwamini Mungu. Ndio maana hata alipokufa moja kwa moja alinyakuliwa na malaika mpaka juu mbinguni, kwa sababu ndani yake bado alikuwa anamwamini Mungu. Tunapokuwa duniani kama hivi ambavyo Mungu ametupa neema ya kuwa duniani, hatutaki kutafasiri kwanza habari ya uponyaji. Tunataka tutafasiri kwanza habari ya makusudi ya Mungu kuhusu sisi. Tunapoanza kuwaza kwanza uponyaji, ndio najikuta uko kwa Mungu kwa sababu ya mkate. Siku ukikosa mkate Mungu huna. Ndio maana walokole wengi wakikosa mikate Mungu hawana. Wakianza kupewa mikate ndo Mungu yupo. Kwa hiyo Mungu wao ni Mungu wa mikate. Mwangalie jirani yako usoni, mwambie unampenda Mungu kwa sababu ya mikate. Atakapokupitisha kwenye ziki au udhia unamwacha. Lakini wenzako sisi, kama mimi binafsi mchungaji Kevin, mimi nampenda Mungu hata kama amenipa, hata kama hajanipa. Na nimeanza kumpenda Mungu kabla sijapewa. Kwa mahusiano yangu mimi na Mungu yalianza hata kabla Mungu hajanifanya kuwa kama nilivyo sasa. Kwa hiyo yalianza huko chini kabisa, wakati hata huduma sina. Mahusiano yangu mimi na Mungu yalikuwa yako hivi. Mpaka sasa tunaenda hivi. Mimi na Mungu tuko hivi yani. Kwa nini? Kwa sababu sijampenda Mungu kwa sababu ya huduma. Kwa sababu hii huduma imenikuta wakati nampenda. Sijampenda Mungu kwa sababu ameniita. Maana yake amenikuta, hata uwito umenikuta wakati bado na mahusiano naye. Kwa tunampenda Mungu kwa hata kama hajafanya, yeye bado anastahili aitwe Mungu. Hata kama ametenda, yeye bado anastahili aitwe Mungu. Usimbadilishe Mungu, yeye ni Mungu jana, leo na hata milele, habadiliki. Mpige Bwana Yesu makofi, habadiliki. Tuko pamoja na Mungu. Kwa kuna mtu ambaye unakuta ukiwa kwa Mungu sasa, kwa sababu ya mikate, kwa sababu ya miujiza, kwa hiyo hata kulijua kusudi ambalo Mungu amekuitia kwalo, hata kuyajua madarasa ambayo Mungu atakupitisha, utapata tabu, kwa sababu muda wa madarasa wewe utahisi umelogwa. Kumbe ni muda ambao Mungu amefanya nini? Anakufundisha. Wewe utajua umelogwa. Wameniloga. Hizi hali ngumu. Naona wameniloga. Wameniloga. Na ubaya sasa na haya mafundisho ambayo tunafundisha sasa. Haya mafundisho tumekuweka sana kwenye kutafakari uchawi uchawi tu. Lakini kuna wakati nataka utafakari kwamba Mungu naye ana madarasa yake. Na madarasa ya Mungu yana mitihani. Haleluya. Na ukimaliza ile mitihani ukishinda, Mungu anakubadilishia jina. Hawezi kukubadilishia jina kama hujashinda ile mitihani. Na maisha yako hivyo. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unakumbana na mambo fulani, ni Mungu tu anakufundisha. Kila unayemuona yuko kwenye wadhifa fulani, ukiifuatilia historia yake ya nyuma inaumiza. Kila unayemuona sasa, yule bwana ana jina kubwa, ni mtu mkubwa sana, anafahamika Dar es Salaam nzima. Kabla hujaona anafahamika, kuna mwanzo wake huko ni mbaya, kituko. Hapana, yule amekuwa mtu maarufu sana. Kabla hujauona umaarufu alionao huku nyuma ni kituko. Bwana huyu amekuwa bwana, unajua amekuwa na nini fulani bwana. Fulani bwana, ana kanisa kubwa. Sasa ana kanisa kubwa, anachunga kama watu 300. Kabla hujawaona 300 huku nyuma kuna namna fulani. Unajua huyu bwana sasa amekuwa bwana, amekuwa ni mtu mkubwa sasa, amesimama kwenye eneo fulani. Kabla hujamuona zichukue picha zake za nyuma, ni mtu ambaye alikuweje. Kwa hiyo yale mazingira magumu kuna wakati mwingine yanatuandaa kwa ajili ya ushindi ujao. Kwa kuna wakati mwingine unakumbana na mazingira magumu, lakini yanakuandaa kwa ajili ya ushindi ujao. Unapoandaliwa kwa muda mrefu, hata namna yako ya utendaji wako utatenda mpaka dunia itachanganyikiwa. Unapoandaliwa kwa muda mfupi, hata namna yako ya utendaji wako utatenda kwa kiasi, kwa sababu ya namna ulivyoandaliwa. Kwa unavyoyatamani mafanikio kwa haraka, kwa haraka, wakati Mungu anakuandaa wewe ndio unataka sasa Mungu akuvushe kwenye haya madarasa haraka haraka, ili ufike kule ujue muda wako nao utakuwa utaenda, lakini hautaenda vile inavyostahili. Lakini ili uende vile ambavyo inastahili, Mungu lazima awe na muda na wewe kukuandaa. Pokea neema ya kuandaliwa kwa Mungu. Pokea neema Mungu akuandae kwa jina la Yesu Kristo. Sema naandaliwa kwa ajili ya kazi. Tuko pamoja na Mungu. Kwa unaandaliwa kwa ajili ya kazi. Sasa maandalizi yako lazima Mungu akuandae. Kwenye maandalizi kuna maumivu. Tusome maandiko matakatifu nikuoneshe kitu. Kitabu kile cha Yohana, Yohana ile sura ya 14 mstari wa 12. Yohana ile sura ya 14 mstari wa 12. Kuna kitu fulani Roho wa Mungu anatamani sana wewe ujifunze na ukikijua na ukakishika. Yohana ile sura ya 14 mstari ule wa 12.
Imeandikwa, amini amini nawaambieni,
Amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo yeye naye atafanya, naam na kubwa kuliko zile nilizozifanya.
yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo yeye naye atazifanya, naam na kubwa kuliko hizi.
Hapa anasema amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, na yule anayeniamini akaziamini na zile kazi nilizozifanya, yeye atafanya kazi kubwa kuliko zile ambazo mimi nimezifanya. Ili uweze kumpiku Yesu kwenye kazi zake, lazima nani anatamani kufanya mambo makubwa kama Yesu aliyoyafanya? Ili uweze kufika kule, lazima kwanza akupime katika msingi wa imani yako. Anasema amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi na kazi nizifanyazo mimi, yeye huyu anayeniamini atafanya na kubwa kuliko zile ambazo mimi nimezifanya. Ili umpiku yeye au umzidi yeye, ili umzidi yeye inategemea kiwango cha imani ulichonacho, aina ya imani ulionayo kuweza kufanya kazi zaidi ya zile ambazo Yesu alifanya. Kazi za Yesu, alifufua wagonjwa, alifufua wafu. Kazi za Yesu, aliponya wagonjwa. Kazi za Yesu, alitakasa wenye ukoma. Kazi za Yesu, alilisha watu, aliwalisha watu waliokuwa hawana chakula akawapa chakula. Kazi za Yesu, alifanya mambo makubwa mno. Anasema sasa, yule aniaminie mimi na kazi nilizozifanya mimi, huyu anayeniamini atafanya na kubwa zaidi ya zile ambazo mimi nimefanya. Kazi zake nini? Alifanya maajabu. Kazi zake nini? Alifufua wafu. Kazi zake nini? Anasema yule anayemwamini anaweza akafanya. Kumwamini sasa, kumwamini na maana kuitengeneza imani yako ikawa imani iliyo kamili, Ili Mungu au Yesu Kristo ajiwekeze ndani yako ili kufanya yale ambayo yeye hakuyafikia ayaachie awe urithi kwako. Sasa ni lazima apate muda mzuri wa kukuandaa ili kuweza kuyafanya yale ambayo yeye mwenyewe hakuwahi yafanya. Sasa ule muda wa maandalizi sasa ndio muda ambao wengi tunalikimbia hilo darasa. Unajua, ninapopita kwenye mazingira magumu, unafika sehemu na mazingira haya mpaka leo, yani mimi ni wa pale pale. Sasa ule muda wa maandalizi hatukubaliani nao. Ni muda ambao tunaukataa. Ni muda ambao tunauona ni muda ambao usiofaa, lakini kumbe Mungu anatuandaa kwa ajili ya makusudi makuu aliyoyaweka ndani yetu, kwa ajili ya mfumo wake aliyoukusudia, kwa ajili ya kusudi lake aliyolipanda ndani yetu. Lile kusudi lake ili litende kazi, Mungu kuna muda anatuandaa, anakujenga katika imani, anakujenga katika msimamo, anakujenga katika hali ya kutokuyumbayumba. Ukipigwa na kaugonjwa kadogo tu umsaliti Yesu, unamwambia Yesu anaweza. Ukipigwa na hali fulani bado unasema Yesu anaweza. Wamekuhujumu kwa namna fulani, wanasema bado Yesu anaweza. Familia haieleweki, lakini wanasema bado Yesu anaweza. Anasema imani yako haitetereki. Yule mwenye anayeniamini, yule ambaye hata imani yake haitetereki, anasema huyu anayeniamini anaweza akafanya kazi kubwa kuliko zile nilizozifanya, kwa sababu kiwango chake cha imani hakitetereki. Kwa Mungu anaangalia kiwango chako cha imani ili aweze kuwekeza yale makubwa kwenye maisha yako. Hawezi kuwekeza yale makubwa kwenye maisha yako wakati kiwango chako cha imani hakiko sawa. Kuna wakati mwingine unatamani Mungu akutumie kwa namna fulani, hawezi kukutumia kwa sababu aina ya namna ya kiwango chako cha imani bado una hang sana. Yaani unaga misimamo. Mwambie jirani yako, sio, mwambie unaga msimamo, yani wewe. Unaga msimamo. Haleluya. Sio kwa karibu naye, mwambie unaga msimamo. Mwambie Mungu hawezi kukutumia ufanye mambo makubwa ya kumzidi yeye kwa aina ya imani ulionayo. Kwa sababu ni mtu unayetetereka. Ni mtu ambaye unabadilika. Sasa namna unavyobadilika, Mungu anashindwa kujiwekeza. Sasa lazima akupe madarasa mbalimbali ambao unapitia, yote yale madarasa kwa ajili ya kukuimarisha, ili aimarishe kusudi lake ndani yako. Kwa kuna jambo ambalo Mungu ameliwekeza kwako, lakini kwa yule aliyemwekezea ye mwenyewe hajitambui. Kuna watu ambao tayari Mungu ameweka vitu vikubwa ndani yao, wale aliowawekea vile vitu vikubwa wenye bado hawako imara. Sasa Mungu anaangalia, nataka nimtumie huyu kwa ajili ya namna yangu mimi niliyoikusudia kwenye maisha yake. Sasa namna Mungu akileta ile namna ya yeye alivyokusudia, anaona bado hujawa imara. Kwa kuna mambo lazima akupe darasa. Kwa kwenye maisha ya wokovu kuna vipindi tofauti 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 vinavyotokea tofauti tofauti kwa lengo kubwa la kutuimarisha. Kuna mambo mengine sio shetani, kuna mambo tu mengine Mungu anaruhusu upepo fulani uje kwenye maisha yako ili ukuimarishe. Kuna wakati mwingine Mungu anaruhusu ulale na njaa, anaruhusu kabisa ulale na njaa, anaruhusu kabisa. Mungu mwenyewe anaruhusu kabisa ulale na njaa. Lakini lengo la Mungu kuruhusu ulale na njaa, lengo lake anataka kukuimarisha. Kuna wakati mwingine Mungu anaruhusu adui yako asiondoke kwa muda mmoja, asiondoke kwa wakati mmoja, aondoke polepole mbele ya maisha yako. Lengo la Mungu anataka kukuimarisha. Kazi kubwa ya Mungu huwa anapenda kutuimarisha na anapenda tuimarike. Apendi tuwe ni wale watu ambao tunapelekwa pelekwa na kila aina ya upepo. Anapenda tuwe imara. Sasa ili akufanye kuwa imara, madarasa ambayo Mungu anayaruhusu kwenye maisha yetu, ambao haya madarasa ndo changamoto, haya madarasa ndio yanayotusaidia kutufanya kuwa imara. Asingekuwa Pastor Kevi kama kuna mahala hakupitia. Asingekuwa imara kama kuna jambo akulipitia lililomwasili na kumfanya kuwa imara, akajua kumbe ndio inavyokuaga hivi. Kwa yale yanayotukuta ndio yanayotutengenezea uaminifu mkubwa na hekima nyingi sana, na namna gani ya kuwa imara na namna gani ya kuona.
Yale yanayokukuta kwenye maisha yako ndio yanayokutengeneza namna gani kumuelewa Mungu zaidi na kumfahamu Mungu zaidi na kuwa imara ndani ya Mungu zaidi na kujua kwamba Mungu kuna wakati huwa ananijia, kuna wakati Mungu ananivusha. Kwa kuna mambo ambayo Mungu anaweza akayaruhusu kwa ajili ya kukuimarisha. Sio kila linalokuja kwenye maisha yako linakuja kwa ajili ya kukuua. Kuna mengine anakuja kwa ajili ya kukuimarisha. Mungu anataka uwe imara kwa sababu ndani yako ameliweka kusudi. Sasa lile kusudi lake aliloliweka ndani yako, ili iwe imara, lazima kuna mambo ambayo Mungu anakupitisha yanakuja kama maumivu, lakini Mungu anakutengeneza. Anajua aina ya imani alionayo na kile nilichomwekea ni vitu viwili tofauti. Ana imani haba, ni mtu anayepelekwa pelekwa na kila aina ya upepo, na mimi nataka kumtumia kwa ajili ya taifa. Upepo unaompeleka huyu kweli nitamtumia kwa ajili ya taifa huyu? Mungu anakoma, bado mwoga huyu, huyu bado mwoga, nimtengenezee matukio yatakayomfanya asiwe mwoga. Kwa kuna matukio yanaweza yakaja kwa lengo kubwa la kubadilisha ufahamu wako au ufahamu wetu, ili tuwe imara, ili kuweza kulitekeleza lile jukumu ambalo Mungu ameliweka ndani yetu. Kwa hiyo ili uwe imara, kuna namna fulani ambayo Mungu atairuhusu iwe kama kitendawili kwako, lakini ukitegue, lengo kuu la Mungu anataka kukufanya uwe yule aliyemkusudia. Tuko pamoja wana wa Mungu? Sema amen. Leo tunajifunza, na mimi natamani nikufundishe kwa sababu kesho Jumapili tunataka tuachilie moto sasa kwa nguvu sana. Lakini lengo kubwa, kuna kitu nataka ukielewe zaidi, ili Mungu umfanye Mungu akuamini, ajue kabisa huyu, na mfanye Mungu akuamini kama Mungu alivyomwamini Ayubu. Akasema hapana mtu kama Ayubu. Yaani Mungu anajivunia kuhusu maisha ya Ayubu. Mungu bado hajafika stage akakuamini na akajivunia wewe, akaamua kukutumia wewe. Mungu anatamani akutumie, lakini aina ya imani ulionayo. Ndio maana kuna wakati anaviruhusu vichangamoto vije, lengo kubwa ili vizidi kukuimarisha, kwa sababu bado hujawa imara. Anaruhusu uasiwe ili uwe sugu, ujue kabisa kuna mabadiliko yanaweza yakatokea. Anaruhusu ukataliwe ili uwe sugu. Anaruhusu upigwe mawe ili kuangalia kiwango chako cha moyo ulionao. Mungu anataka moyo wako uwe jasiri. Anaruhusu matukio mazito mazito kulingana na hatima ulionayo. Hatima ulionayo ndiyo sababu ya Mungu kuyaruhusu matukio fulani fulani yaje kwako mazito. Wakati mwingine anakuja kama ya kukuumiza kabisa, kama ya kukua, lakini hayakuui. Hata yanapokuja kuja kukugarikisha, hayatakugarikisha, kwa sababu Mungu anakuandaa kwa ajili ya makusudi yake. Mungu akuandae kwa ajili ya kazi yake. Ndani yako una kazi ambayo Mungu amekuitia hapa duniani, na ile kazi huwezi kuifanya ukiwa regerege. Lazima uwe kamanda kabisa ili uweze kufanya ile kazi aliyokutuma. Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Anayenielewa sema amen. Sema Mungu ananiandaa kwa ajili ya kazi yake. Gonga na jirani yako, mwambie niko kwenye maandalizi. Mwambie nalala na njaa, Mungu ananiandaa. Haleluya. Mwangalie na usoni, mwambie haya ninayopitia haya ni maandalizi. Bado sijawa yule anayetakiwa kuwa. Unamwona hapa Zakayo hivi, bado sijafika pale ambapo Mungu anataka. Bado. Huku kote huku tunaandaliwa huku. Tunaandaliwa hapa, panaandaliwa hapa, panaandaliwa hapa, panaandaliwa hapa, panaandaliwa, panaandaliwa. Baadaye Mungu atatupeleka pale tunapotaka kufika. Nilifundisha kwamba muda wa kuandaliwa, muda wa maandalizi ni mrefu. Elewa hivyo, ni mrefu, mrefu sana. Ila muda wa kulitimiza kusudi uliotumwa ni mfupi. Muda wa maandalizi ni mrefu sana, unachukua miaka, unachukua miezi, ni mrefu sana. Mungu kukuandaa mpaka uje kuwa mtu wa namna fulani inachukua muda, na ule muda ambao unachukua, ule muda ukiisha, Mungu anakupeleka moja kwa moja kwenye kusudi aliyotaka. Sasa ndio ule muda ambao unaweza ukalifanya kusudi lako kwa muda mfupi, lakini ukaleta maana katika sura ya dunia.
Mungu akupe kufanya lile kusudi lako alilokuitia kwa muda aliyoupangilia kwenye maisha yako, ili ulete sura mpya kwenye dunia kwa jina la Yesu. Anayenielewa sema amen. Sema muda wa maandalizi ni mrefu, lakini muda wa kusudi ni mfupi. Unanielewa? Elewa. Sasa haya ninayokumbana nayo, sikati tamaa kwa habari ya kusudi langu. Haya yanayokuja ili kunidhoofisha hayanidhoofishi, isipokuwa yananiimarisha ili niwe yule aliyemtaka Mungu awe. Katikati ya muda wa maandalizi hapa pana kila aina ya takataka. Hapa pana kila aina ya maumivu, hapa pana kila aina ya usaliti. Lakini ukifika wakati ambao Mungu ameupanga kwenye maisha yako, mimi nakwambia mpaka jiwe litakusaidia kutimiza kusudi lako. Mimi nakwambia mpaka jiwe litakusaidia kutimiza kusudi lako. Mbingu zote zitakuelemea na malaika nao pia watasimama na wewe, ili mradi lile kusudi la Mungu ndani yako limetimia. Pokea neema hiyo, kusudi la Mungu ndani yako litatimia. Lakini sasa huu muda wa kuandaliwa huu unahitaji upole, unahitaji busara, unahitaji elimu ya kumjua sana Mungu wako. Inahitaji sana kuelewa niko mahala gani palipo sahihi, natengenezwa. Inahitaji sana utulivu. Huu muda wa kuandaliwa hauhitaji kuwa na washikaji wengi, marafiki wengi au waliokuzunguka wengi. Huu muda wa kuandaliwa unahitaji upate watu ambao wana hekima ya Mungu na wanajua nyakati za Mungu na wanajua sauti ya Mungu. Kwenye muda huu wa kuandaliwa, ukiwapata watu ambao hawajui sauti ya Mungu, wao wanajua tabu za dunia, wao wanajua changamoto za dunia, watakubeba, watakupeka kwa karumanzila ili ukalogwe na kufungwa mairizi. Kumbe Mungu alikuwa anakuandaa kwa ajili ya kazi yake. Ni maombi yangu Mungu akutenge na watu wabaya na watu wadhalimu, apate muda wa kukuchonga ili uwe yule aliyemtaka mwenyewe. Pokea neema ya kuwa yule aliyemtaka mwenyewe. Sema tena, nina kusudi la Mungu ndani yangu. Sema madam naishi, Mungu ana makusudi na mimi. Kuna mtu ananielewa? Huu muda wa maandalizi huu unakuwaga una mambo mengi. Kuna kupigwa, huo ni kawaida. Kuna kuitwa majina ya ajabu, ni kawaida. Kuna kubezwa, ni kawaida. Kuna makosa mengi unaweza ukayafanya hata wewe mwenyewe, ni kawaida, ni kawaida. Ndio maana anasema usifanye adui yangu, nitakapoanguka nitainuka tena. Anasema mwenye haki wangu hata ajapoanguka mara saba. Mwenye haki wangu, kwa lugha nyingine kwamba mtakatifu wangu hata ajapoanguka mara saba atainuka. Muda huo unakuwa kuna maanguko, ndio unaweza lakini ukifika mahala mbingu na nchi na dunia yote na aliyekukataa yote, wote wataungana, watasimama na malaika watasimama kusapoti lile wazo la Mungu lilo ndani yako. Wakati linatimia, hata waliokudharau nao watakuwa hapo nyuma kulisapoti wazo la Mungu ndani yako. Wakati utaongea kwenye maisha yako, pokea lugha ya Mungu kwenye maisha yako. Wakati wa Bwana uongee juu yako. Anayenielewa sema ameni. Sema wakati wa Bwana utaongea tu. Sema wakati wa Bwana utaongea tu. Iwe hivyo kama unavyokiri kwa jina la Yesu. Wakati wa Bwana uongee tu kwenye maisha yako. Tuko pamoja. Mwongee jirani yako usoni, mwambie uko sasa, uko tayari kuingia kwenye darasa? Hapo. Mimi nikwambie Pastor Kelvin mwenyewe hajatokea kama uyoga. No. Kuna namna yani fulani hivi katika kuandaliwa kwenda yani. Leo hii limekuwa jitu hili hapa ambalo hata mwenyewe unalifanya nini? Unalitegemea. Unaona? Lakini sio kama uyoga. Lakini kuna mahala pita. Ulipita ndani ya familia umo umo. Kuna mwingine unapita ndani ya familia, kuna mwingine sio ndani ya familia, kuna mwingine unapita nje ya familia, ni unaandaliwa. Yesu ndani ya familia, wanafamilia wakaanza kumsema na kumwita amelukwa na akili ndani ya familia, lakini anaandaliwa. Kumbe ndani ni jabali, ndani ni jasusi la mbinguni. Hata kama ukalala na njaa, haizui kwamba wewe hujatumwa.
Hata kama maisha yako kila unachogusa hakikai sawa, haizuii kwamba wewe hujatumwa. Hata kama watu wakainuka wakakupiga mawe, haizuii kwamba wewe haujatumwa. Hiyo haizuii. Hata kama kwenye namna fulani ya masomo ya kielimu wewe haujapita kabisa kielimu salama, hiyo nayo haizuii kwamba wewe haujatumwa. Wewe umetumwa, isipokuwa Mungu anakuandaa. Ukifika wakati hautajalisha elimu ulionayo, ila makusudi ya Mungu ndiyo yatakayotimia. Makusudi ya Mungu yataongea kwa sababu ndo wakati wako. Na mimi nasema pokea wakati wako, na makusudi ya Mungu yaongee kwa sababu ni wakati wako. Hivi kuna kitu natamani ukielewe yani. Yaani wewe saizi hivi yani. Hata kama mtu anakudharau wewe mwache tu akudharau yani. Wewe uko hivi yani. Yaani uko tu hivi baba wanakuita mwizi, rikaparamashiri jasusi la mbinguni. Umelala na njaa, rakaparamasekete jasusi la mbinguni. Linangojea wakati. Yaani ndani yako uwe na hoja moja kubwa sana kwamba mimi nimelibeba kusudi la Mungu na bado siku chache litadhihirika. Hata kama mtu wewe jasusi la mbinguni ikaparamashiri. Yaani usibadilishe namna yako kwa sababu watu wanasema. Usibadilishe namna ya ibada yako kwa sababu mazingira yanakupiga. Usibadilishe mfumo wako kwa sababu kuna kikao mahala. Wewe simamia misimamo yako, full stop. Usibadilishe msimamo wako eti kwa sababu wamekuasi. Potelea mbali, wangekuwa wa kwetu wangebaki kwetu, kwa sababu wameondoka kwetu, hawa sio wa kwetu. Imeisha hiyo. Gonga na jirani yako mwambie, kwangu mimi huna jeuri yoyote kwa sababu najijua. Gonga naye mwambie, kwangu mimi huna jeuri yoyote. Gonga naye, haleluya. Mwambie, kwangu mimi huna jeuri yoyote, huna pa kujisifia, kwa sababu ndani yangu najua ninakokwenda. Pokea neema ya kujua unakokwenda, na siku zote hautaogopa, hautajali, utamwamini Bwana Mungu wako akupae nguvu za kushinda. Pokea neema ya kushinda, hautajelulika kirahisi, na neema ya Mungu itaongezeka ndani yako. Anayenielewa sema fire, piga kelele ili mbingu ielewe, sema fire, pasua. Mwangalie jirani yako sio, mwambie nani ana jeuri mbele yako? Sema hakuna, kwa sababu sijampa ruhusa ya kuweka jeuri mbele yangu. Mchungaji, mchungaji, nini wananisema? Si umewapa jeuri ya kusema? Wacha waseme. Afu jasusi yuko rakaparamashikiti imarakaparama satadadada yeketerere hekaparama mama limepita tena hapa ramashanda napita tena na tena na tena na tena na tena na tena na tena. Najua nilikotoka, najua ninakokwenda. Hata we tumekutana njiani wakati naelekea kwenye safari yangu ya Mega Church, tumekutana njiani. Gonga na jirani yako mwambie tumekutana njiani wakati naelekea kwenye safari yangu ya kuwa yule aliyetumwa na Mungu kuwa. Usinichanganye. Tumekutana njiani, mimi naelekea na wewe unaelekea, wewe umeishia hapa, mimi mwenzako naendelea. Unaelewa? Ukijenga, kuna hali ukijenga ndani, hutampa ibilisi nafasi kwenye ubadaye wako. Kuna hali ukiijenga ndani, utampa ibilisi nafasi kwenye ubadaye wako. Utajikuta unafeli hata mahala ambapo hukutakiwa kufeli, kwa sababu tayari kuna hali umeiruhusu kwako na umempa ibilisi mwenyewe nafasi. Biblia inasema wala msimpe ibilisi nafasi.
Shetani anapataje nafasi? Vile unavyoruhusu mambo fulani ya kutawale na kutokuruhusu kusudi la Mungu likutawale, tayari shetani anapata nafasi. Biblia inasema amelaniwa mtu yule amtumainie mwanadamu na kumfanya mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Anasema mtu huyo amelaniwa, lakini amebarikiwa mtu yule amtumainie Mungu. Huyo anayemtumaini Mungu huyu, anasema huyu hatatikisika, huyo atakuwa imara. Yoyote anayetikisika, ina maana ufahamu wake na akili yake na tegemeo lake liko kwa mwanadamu. Anasema wewe ni rahisi sana kutikisika, lakini yule ambaye huwa hatikisiki, kwa sababu akili yake hajaiweka kwa mwanadamu, akili yake ameiweka kwa Mungu, ambaye anajua huyu Mungu ndiye anajua makusudi ya maisha yangu. Unajikana wewe naye jasusi la mbinguni. Haleluya! Lazima utengenezwe. Mungu kuna kitu ameweka kwako kabisa. Hakuna mwanadamu yote chini ya jua, hakuna mwanadamu yote chini ya jua ambaye yuko tu, yani yuko tu. Kila mtu yuko chini ya jua ana jambo Mungu ameweka aje kulifanya. Kuna mwingine ana jambo la kitaifa, kuna mwingine ana jambo la dunia, kuna mwingine ana jambo la familia, kuna mwingine ana jambo la kukiunda kitu ambacho dunia haina hicho kitu. Kuna mwingine Mungu amemleta kuwatia wengine akili. Kuna mwingine, yani kila mtu anakaishwa. Kuna mwingine Mungu amemleta, kila mtu ana jambo na kila mtu kwenye kaishu kake Mungu amewekeza kanyota, amewekeza kibali, amewekeza, kuna namna fulani amempa uweredi, akili, maarifa kwenye hilo eneo, na amempa na ustadi wa hali ya juu kwenye hilo eneo, amempa akili kwenye hilo eneo. Mungu amekuweka kwenye hilo eneo. Ni ule tu wakati. Kuna wengine wanasubiri wakati, kuna wengine ambao adui anawashambulia wasiupate ule wakati, wawe nje ule wakati, lakini Mungu popote pale atakutafuta tu ili akurudishe kwenye choice yake, ili uweze kutimiza makusudi ambayo ameyakusudia kwenye maisha yako. Atakusaka tu, hata kama utakuwa disco atakuingilia huko huko disco, hata kama utakuwa klabu atakuchukua kule kule atakuleta. Kuna wengine sasa adui anawapandia magonjwa, Mungu anakuja anamtaka wakati tayari ana HIV, wakati tayari ana kisukari, wakati tayari ana kansa. Wakati Mungu lile kusudi linatokea, wakati tayari mwili umeshaathirika, yule aliye ndani hana mahala sahihi pa kukaa, mahala sahihi pa kukaa tayari pameathirika. Mimi nasema Mungu atakupa tu miaka ya ziada ili makusudi yake yatimie tu. Nasema utayatimiza, iwe isiwe, utayatimiza tu. Nasema tena utayatimiza tu, yaani utayatimiza tu, hata kama adui hakaufanye mwili wako upatwe na magonjwa fulani, uwe na TB fulani, uwe na matatizo fulani mazito kwenye mwili. Na watu wengi wenye magonjwa ya kudumu kwenye miili yao ni watu ambao wana makusudi makubwa, ila adui anawekaga udhaifu. Narudia tena, watu wengi wenye magonjwa makubwa, sijui eti ana kisukari, ni ugonjwa la kudumu, sijui eti ana HIV, ana ni ugonjwa la kudumu, sijui ana matatizo ya kansa, sijui ya nini, ana tatizo fulani, sijui la damu, sijui tatizo fulani. Watu wengi wa namna hiyo wanakuwa wana vitu vikubwa viko ndani yao, ila adui anachofanya anaikamata miili yao kwa kuweka maradhi ya muda mrefu ili yale makusudi ya Mungu yasizirike. Mimi nasema pamoja na kwamba unachechemea, utachomoka hivyo hivyo unachechemea. Pamoja na kwamba una ugonjwa wa muda mrefu, Mungu ukifika wakati wake huo ugonjwa atautuliza ili uyatimize makusudi yake aliyokutuma kwayo. Anayenielewa aseme amen. Yeah. Gonga na jirani yako mwambie hutakiwi kufa mpaka umemaliza kampeni ya Mungu. Hata ukikimbilia klabu kule kule, Mungu anakuja klabu huko huko. Akikuta naye huko huko anakuja huko huko, ili mradi tu kusudi lake litimie. Na Mimi nasema popote atalitimiza kusudi lake ndani yako. Yale aliyoyapanga kwenye maisha yako yatakuwa kwa jina la Yesu. Namtangazia adui anayekuloga, anayekuchawia, mwache aweke uchawi wake wa kutosha, ila wakati utakapofika huo uchawi utakunja goti, hiyo aibu itatoweka mbele yako. Nasema tena, hiyo shutuma itaondoka mbele yako. Wewe sio wa kawaida. Amini ninachokuambia, wewe umetumwa, wewe umetumwa, wewe unaishi wewe ya kufanya, wewe una mahala pa kufanya, wewe una kazi ya kufanya. Wewe unatakiwa uimbe ili watu wamkute Mungu ndani ya uimbaji wako. Wewe unatakiwa uongoze mahala ili watu wakutane na Mungu ndani ya uongozi wako. Wewe unatakiwa uhubiri mahala ili watu wakutane na Mungu ndani ya injili yako. Wewe unatakiwa uombee watu ili Mungu aponye watu kwa kupitia mikono yako na kinywa chako. Wewe sio wa kawaida. Unatakiwa ufanye biashara ili makanisa yasiwe kama magofu, makanisa yajengwe yafike mbali. Unatakiwa uwe na fedha ili nyumba za Bwana zijengwe, ili watumishi wa Mungu waache kuhangaika hangaika, wakae wakiombea kazi ya Mungu, na wewe pesa yako kuinua huduma. Nasema pokea neema hiyo. Wewe sio wa laana, wewe sio wa balaa, wewe sio wa magonjwa, wewe ni yule aliyetumwa asimame na waliotumwa. Wewe sio wa kawaida. Gonga na jirani yako mwambie unamuelewa huyu jamaa anachokuambia. Wewe una kusudi ila wakati haujafika. Kuna mwingine umecheleweshwa, kuna mwingine umepitishwa kwenye ule wakati. Rejea kwenye ule wakati wako ili Mungu ayathibitishe yote aliyoyaandaa uyafanye wewe kwenye uso wa dunia. Wewe hutaki kuzaliwa, kuishi, kufa. Wewe umetumwa, una kazi ya kufanya. Ipo. Ipo. Kuna wengine Pastor Kevi alipokuwa anakuja duniani, Mungu alikusaka na wewe. Mimi na wewe tumekutana wapi hata haijulikani. Wewe unaona ni hapa hapa, kumbe Mungu aliwekaga limchoro, utakutana tu. Gonga na jirani yako, hapa hujaja kwa mpango wako. Kwa sababu Mungu alijua tutakutana. Na alijua tutakutana. Na alijua nilicho nacho na wewe ulicho nacho vinafanana. Ndio maana wote tunakwenda vinafanana. Nasema nilicho nacho na wewe ulicho nacho vinafanana. Vimeshibana, vinakwenda pamoja. Ni vifungo ambavyo vinaingia mahala pamoja. Wewe sio wa kawaida. Wewe ni yule aliyetumwa na Mungu. Wewe ni silaha za Bwana. Wewe ni yule aliyeandaliwa na Bwana. Wewe sio wa kawaida. Hujajileta hapa na hujaletwa na mtu hapa, wala hujaelekezwa na mtu. Hata aliyekuelekeza Mungu alimtumia akuelekeze. Ndio maana aliyekuelekeza mpaka leo hayupo, lakini wewe bado upo, kwa sababu Mungu ana kazi na wewe. Wewe sio wa kawaida. Haleluya. Sema jasusi la mbinguni liko duniani. Sema linaandaliwa. Nalala na njaa, okay. Maisha magumu, okay. Ila nitaisahau ziki yangu. Ni ziki yangu ya muda mfupi nitaisahau. Nitavaa mavazi ambayo nitajishangaa. Biblia inasema wana wa Israeli wakati wanatoka utumwani walikuwa kama waotao. Na mimi nasema Mungu wakati anakutoa kwenye ziki hiyo, utakuwa kama uotae, utakuwa kama anayeota. Wakati unamiliki nyumba ya kwako, utakuwa kama aotae. Mungu afanye mambo ya kushangaza, kwa sababu makusudi yake kwenye ramani yake ni wewe umiliki na utamiliki tu. Kama utamiliki kwa nguvu zako, Mungu atatumia mwanao aliyekaa tumboni mwako miezi 9, aliyekaa kwenye viuno vyako, huyo hatakumilikisha, ila hautakufa mpaka mapenzi ya Mungu yaliyoandikwa juu yako yote yametimia. Uliwahi ota ndoto, iandike hiyo ndoto, itatimia. Uliwahi ona maelfu kwa maelfu wamejaa wanamwabudu Bwana, iandike ile ndoto, itatimia. Uliwahi ona niko na Pastor Kevi, tunahubiri pamoja, tunakwenda pamoja, iandike ndoto hiyo, itatimia. Hiyo ndoto itatimia, na wewe hautakufa mpaka ndoto yako imetimia. Muota ndoto hafi mpaka ndoto yake imefanya nini? Imetimia. Ulioyaota yote yatatokea. Niliwahi ota nini?
Bonde la uponyaji, Watu ni wengi, Na mimi niko nyuma pale, Naombea watu, Ile ndoto itatimia. Iandike tu. Iandike tu. Ni ile siku Mungu alijaribu kukufunulia, kukuonesha mambo yajayo. Juma ngapi? Jumatano nimekuambia yajayo yanafurahisha. Yaliyo mbele yetu yanafurahisha. Hata yaliyo ndani ya taifa letu la Tanzania yajayo yanafurahisha. Ngoja miaka 5 ipite, we sikiliza. Yajayo yanafurahisha. Neema ya Mungu ni kubwa sana. Jivunie kuwa Mtanzania kwa sababu yajayo yanafurahisha sana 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 sana. Yaani sana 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 sana. Sana sana. Ulipo nami nipo. Utanielewaga tu, subiri. Kama kuongeza kidato ni kuongeza kidato. Kama kuongeza lugha ni kuongeza lugha. Kwa sababu yajayo yanafurahisha. Nitoke huko, haleluya. Sema ameni. Mwangalie jirani yako usoni, mwambie una kitu wewe bwana, wewe una kitu. Una kitu. Mwangalie, mwambie unajua unajibu wewe. Mshike tangu na mwambie unajua wewe ni jibu. Mwambie unajua ni jibu. Mimi aje nijibu. Ni kweli mwenye dhambi. Okay. Okay, sawa. Rejea kwa Mungu. Wewe ni kweli mwenye dhambi lakini rejea kwa Mungu. Unajua mimi hapa kweli niwe nasikiliza. Mimi nakwambia Mungu atakusaka tu. Alimsaka mtu mmoja sembuse wewe. Alimsaka Rahabu, Rahabu ambaye anafahamika mji mzima kwamba linajiuza lile, lakini Mungu alimpitia. Sikiliza, Yeriko ulikuwa ni mji ambao kulikuwa kuna uwezekano wa wana wa Israeli wasiuzunguke wakapita. Angalia walichokuwa nakitaka ndani ya Yeriko, sio walikuwa wanautaka mji wa Yeriko. Kuna mtu alikuwa anamtaka Rahabu ndani. Hey, hey, hey. Mimi sikili, hey, unanielewa? Mwahego, unanielewa? Tamani unielewe kama ninavyojielewa mimi yani hapa. Ile Yeriko ile. Ndani ya Yeriko wana wa Israeli. Ukiangalia walipoingia ndani ya Yeriko, walichodili nacho hakipo zaidi ya Rahabu. Angalia mtiti wanazunguka ndani ya Yeriko, imegharimu siku ya kwanza, ya pili, ina maana Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Alafu ilipofika Jumapili wakazunguka sasa saba. Ile Jumapili wakaizunguka Yeriko kwa mfululizo, huku wameshika sanduku la agano wamebeba, alafu wamekamata na matarumbeta, alafu wanakwenda wakapiga mlio, Yeriko ikaanguka. Lakini ndani ya hayo mambo yanatokea matukio. Kuna mtu anasakwa. Mimi nasema hivi, Mungu akikutaka anakutaka tu. Yaani hata kama ukawa ueleweki hivi, Mungu akikutaka hata ukawa wapi atakusaka wewe atakusaka tu, atakukuta tu. Gonga na jirani yako, mwambie Mungu kama ana mpango na mimi atanikuta tu. Kuanzia leo sibabaiki na wewe, sema ameni. Mungu kama ana mpango na yeye atakukuta tu. Gonga na jirani yako, mwambie Mungu kama ana mpango na mimi atanikuta tu. Na najua nao. Unajua anao. Sema anao. Anao. Ukigoma kuokoka saa hizi pale mbele pale kabla hujamaliza miaka 70 pale. Pale pa utaokoka uneuzee pale. Pale pale atakulalua tu, njoo hapa. Alafu anza. Unakuta kazeka na maandiko kibao. Huyu mzee na maandiko wapi na wapi? Kazeka na kuna kazeka moja niliwahi kutana nako, bwana kana maandiko acha. Kaza mimi mjukuu wangu nienda kuhudumu mahala, akasogea akasema, "Unanibariki, unanibariki, unanibariki. Mimi najua maandiko. Chukua karatasi." Nikachukua karatasi. Chukua na peni, anza kuandika, chukua na Biblia. Kama nakosea utaniambia. Kako hapo, kako yako kichwani, kanasema Methali sura kadhaa, mstari kadhaa, unasema kana utandika hapo. Mimi nasoma kako kichwa ni kazee, alafu mgongo wenyewe umepinda tayari, kameshika mkongoja. Lakini akauliza, haya maandiko mzee, uliokoka mwaka gani?
Kanasema nimeokoka hapa karibuni tu, wala sina muda. Lakini kwa nini? Ina maana kalikuwako kana neema ya kushikilia neno la Mungu, lakini kwenye ulimwengu wa roho adui amemkamata, ila umefika wakati amechoropoka, ile neema imebaki pale pale. Na mimi nasema utafika wakati unachoropoka, ile neema itabaki pale pale. Mwota ndoto afi mpaka ndoto yake imetimia. Ile ndoto ulionayo itatimia tu. Nasema tena itatimia tu. Walete wanacholeta, watume wanachotuma, wakati utakapofika utaongea tu. Na mimi natengeneza wakati wa baraka, wakati wa mambo mema juu yako. Anayenielewa sema amen. Pokea. Inua mikono yako, sema Baba wa mbinguni, naamini kazi yako sio mbaya juu ya maisha yangu. Naamini makusudi yako yatatimia. Rudia tena kwa nguvu, sema Baba wa mbinguni, naamini wewe ni mfinyanzi, wewe ni mfinyanzi, umenifinyanga mimi kwa makusudi yako. Lile unalotaka nilifanye ndani ya taifa hili, mapenzi yako yatimie sasa, yatimie sasa, yatimie sasa, yatimie sasa, kwa jina la Yesu. Sema amen. Mwangalie jirani yako usoni, mwambie Mungu akikutaka atakupata tu. Tuko pamoja? Tunaelewana na Mungu? Mungu akikutaka atakupata tu. Hata iweje atakupata tu, kwa sababu anakutaka. Sasa kuna mambo unaweza ukapitia kwenye maisha, sio yanakuua, yanakuimarisha. Usingeitwa shujaa kama hakuna lililokupata la kuonesha ushujaa wako. Yale yanayotupata ndiyo yanayotuonesha ushujaa. Tusingeitwa watu wenye imani kama yasingetokea mambo ya kutufanya hivi kidogo, kututoa kwenye mstari afu sisi tukabaki kuwa imara. Mpaka unaitwa wewe una imani ni kwa habari ya mambo uliyokumbana nayo, alafu ukawa imara juu ya hayo mambo, ndipo unapothibitishwa wewe una imani. Kuwa na imani sio kuja kanisani. Kanisani anakuja kila mtu. Kuwa na imani ni yale mambo unayokumbana nayo, namna gani unahimili juu ya hayo mambo, ndio yanayodhihirisha wewe una imani. Kuwa na imani sio kuja hapa kanisani. Mimi na imani ya Kikristo. Hiyo achana na. So huyu ana imani. Huyu ana imani. Kwa nini? Amezika watoto wake watatu, lakini bado ndani ya mdomo wake anasema Mungu ni mwema. Mwangalie jirani yako usoni, mwambie unaweza. Huyo ndo ana imani. Huyo ana imani sio ya kutetereka. Ana imani, amemwamini Mungu wake. Amepoteza mume wake, lakini anasema Yesu kwangu ni tumaini. Na anakuja na mbele ya watu hadharani. Bwana Yesu asifiwe kanisa, na mshukuru Mungu ni mwema. Nilikuwa na mume wangu, kwa kweli nimpenda sana, lakini Mungu amefanya ya kwake. Tuendelee kumwamini Mungu, na Mungu ni mwema. Na mimi naendelea na kwaya. Anaimba na kwaya. Achana na yule aliyejaa lawama. Ninaomba sipati majibu. Huyu hana imani. Huyu imani yake ni haba. Mwenye imani iliyo juu ni ambaye akiomba hata lisipotokea kwa wakati huo, anaamini linakwenda kutokea sio muda mrefu. Hata kama litatokea kwenye muda aliyowekea, anasema kesho kutwa litatokea. Hata kama kesho kutwa, anasema mtondogoo litatokea. Hata kama mtondogoo, anasema Mungu hawai wala hachelewi. Yani anayo matumaini kwenye lolote analokumbana nalo. Anayo hivi nikisema mtu anayo matumaini, si unanielewa? Anayo matumaini juu ya lolote. Ni kama mtu amekufa katika Bwana, anayo matumaini kwamba tutakutana. Mwache mwenzangu ameenda.
Anayo matumaini. Ni kama mwanajeshi katikati ya vita, akaona mwanajeshi mwenzake amepasuliwa, anaangalia te afye mbele kwa mbele, si kana kwamba anajiudhuru jeshini kwa sababu ameona mwingine ametolewa utumbo. Yeye anasonga mbele. Mungu anataka tufikie sasa kwenye imani hiyo. Na huyu mwanajeshi mpaka kuwa imara, anaona mwanajeshi mwenzake utumbo umetoka chini, ni kwa sababu kuna mambo alipitia jeshini. Yale mambo yalimfanya awe imara. Anapitia depo pale, anatambaa kwenye matope, alifundishwa ukatili. Yote ile yote inaharibu akili, inaunda akili nyingine. Kuna matope pale, pigwa vibao. Yote ile ni mwanamke ulizoea kusuka na kuweka mawigi. No, kuweka mawigi ni upala. Unakuwa na kipala, ni kipala, kipala kweli kweli. Uko pale. Yote ile ni kukuasiri kidogo, inabadilisha ufahamu. Yaani utoke kwenye namna ya kujiangalia mimi ni mrembo, uanze kujiona mimi ni kamanda sio mrembo. Na wewe anza kujiona wewe ni kamanda katika sura ya ufalme wa Mungu, wewe sio mrembo. Haleluya. Inakutoa kabisa. Ulikuwa mweupe uanze unabadilika yani. Oh, si. Uko pale. Pala liko hivi. Msituni tunakimbia hiyo. Beba gunia huko nakimbia nalo huyo. Yote yani kumbadilisha ufahamu. Ndio maana watu makatili hata wakija kwenye ulimwengu huko hawaogopi. Wewe unaona kila saa wako kwenye depo. Kila saa wanajiona wako hivyo yani. Makatili makatili tu, ukimwona tu ni kama katili katili. Hamna kule ameshaathirika kule. Ukimkuta tu yani anahimiza himiza tu, fanya hivi. Fanya hivi. Anahisi kila sehemu pa kuhimiza. Kwa sababu yeye mwenyewe ameshabadilishwa. Ndivyo tunavyokuwa ndani ya Kristo. Mungu anatubadilisha na kutufanya tuwe wa kwake. Lakini katika kutubadilisha anatupa matukio sio ya kutuumiza, ya kuimarisha viwango vya imani yetu. Mungu, ili usiwe legelege, ili uwe hivi, uamue hivi, lolote na liwe, niko tayari, hata hiki kiwe, niko tayari, nikose hiki. Ndio maana afika mahala Paulo anasema, kitu gani kitakachonitenga na upendo wa Mungu? Je, usia, tabu, njaa, mavazi, mke, watoto? Anasema hakuna kitu cha kunitenga na upendo wa Mungu. Na yatazama mambo yote na una ubatili mtupu. Kwa sababu tayari ile asili ya Mungu imekaa kweli kweli. Anaona Mungu afananishwe na mtoto, anaona Mungu afananishwe na mke, anaona Mungu afananishwe na mali. Anasema mali haiwezi kunitenga na upendo wa Mungu. Ni mara mia nikakosa mali kuliko kukosa upendo wa Mungu. Wewe uko tayari kukosa mali alafu ukabaki na Mungu? Maana yakitokea matukio tu kwako, angalia namna unavyokuwa. Mungu gani? Kwa kweli naomba. Ona hapa kuna vitu huwa tunaviombeaga saa nyingine huwa havijibiwi. Ila vinakuja kujibiwa kwa wakati ambao Mungu ameuamuru ujibiwe. Sio kila maombi ambayo utakayoomba utajibiwa. Kuna mambo mimi niliyaomba miaka 5 iliyopita huko nyuma ambayo haikuwahi tokea, yamekuja kutokea huku. Lakini tuliomba miaka 5 huko nyuma. Kuna mambo niliyaomba huko nyuma, omba kisawasawa na kuyapambania kwa gharama. Na gharama hata za kuwaweka watu na kutengeneza urafiki na watu ili wanikutanishe na hilo jambo, lakini halikutokea. Limekuja kutokea hapa. Tena limekuja kutokea mwaka 2025. Lakini unaliombea hilo jambo, unatamani Mungu atengeneze tu connection fulani hivi, lakini haitokei. Limekuja kutokea huko mbele. Kuna mambo ambayo tuliyahitaji na kuyaombea. Aisemi naomba. Ikifika kwenye stage ya kuomba ni kuomba. Yaani naomba. Yaani naomba Bwana. Ndio maana hata wewe nakufundisha sana kuomba. Na ndio maana ukiingia bonde ya uponyaji utajikuta tu muombaji, kwa sababu mimi naomba. Mimi naomba Bwana we. Hapo naweza kujisifu.
Nikisema niombe, naomba. Ni mtu ambaye naomba kana kwamba sisikii, sioni, sinaga kujua sauti ya Mungu. Yaani nikiingia kwenye kuomba mimi nikupeleka hoja. Naomba kwenye upiganaji wa vita isee. Vita nikisema navaa vita ya kiroho napasua kweli kweli. Ukifika wakati wa kuomba naomba. Na ndio maana wewe umekuwa muombaji, kwa sababu anayekuongoza ni muombaji, anaomba. Unaelewa? Lakini kuna mambo huwa tunayaombea hatujibiwi. Sio kana kwamba Mungu hatusikii, anatusikia. Lakini kwa sababu lile jambo ameliweka ili kuikuza misuli yetu. Nikupe siri, tunampenda Mungu nyakati zote. Ukimwona mtu yuko pale, ujue kuna vitu amevisotea na amekubaliana navyo, ndio maana yuko pale. Ndio maana Biblia inasema hivi, usitamani mali ya jirani yako, ujue ameipata vipi. Kuna mwingine amejitosa kwa Mungu sio 2%, ni 100%. Na ukimwona mtu ana Mungu muheshimu, ujue kuna mahala ambapo amempa Mungu nafasi kuliko akili yake. Sasa Mungu akikuona una hatua za kutokuogopa, unampa yeye nafasi ya juu zaidi. Mungu anachofanya, kazi alizozifanya Yesu, kwa sababu anaitazama imani yako namna ilivyo, anatazama msimamo wako ulivyo. Mungu anavyokufanya anakutofautisha na wengine, analifanya kusudi lake ndani yako lizidi kuwa imara, kwa sababu anaiona misimamo yako sio ya mchezo. Wewe ni mtu anakuona ni mtu mwenye msimamo, ni mtu ambaye huendi kwa miemko, ni mtu ambaye unajua nini unafanya, ni mtu ambaye unamuelewa uliyemfuata. Haukai ndani ya maisha ya wokovu kwa sababu watu wanakupetipeti. Uko ndani ya maisha ya wokovu kwa sababu unamjua uliyemuokokea. Hauko ndani ya maisha ya wokovu kwa sababu ya Pastor Kevin. No, niko ndani ya maisha ya wokovu kwa sababu namjua niliyemwamini. Siku zote hautaona tabu, bali Mungu atajivunia kuhusu maisha yako. Siku zote hautaona shida wala kalaa, bali Mungu atajivunia kuhusu maisha yako. Hautaogopa hatari au adui ajapo langoni. Hautamwogopa adui ajapo langoni, bali macho yako yatamtazama adui pale pale langoni, naye adui ataondoka kwenye lango la baraka yako, kwa sababu wewe ni imara. Biblia inasema uwe na moyo mkuu tena wa ushujaa, maana ni wewe utakayewamilikisha watu wa nchi hii. Mungu ili akupe umilikishe nchi, lazima ufanye moyo wako uwe ni moyo mkuu tena wa ushujaa. Akiona ushujaa huko hakuinui wala kukupaka mafuta kuwamilikisha wengine nchi, kwa sababu anajua hujakamilika. Anamwambia Yoshua, kama nilivyokuwa na Musa ndivyo nitakavyokuwa na wewe. Uwe na moyo mkuu tena wa ushujaa, maana ni wewe utakayewamilikisha watu hawa nchi. Baadaye Yoshua anakwenda, tayari ameambiwa awe na moyo mkuu tena wa ushujaa. Mungu kuna kitu amekiweka ndani yako, lakini aina ya moyo ulionao wanakifanya kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako kisitende kazi. Aina ya vile unavyokuwa wanakifanya kile kitu, hata kama kinatenda kazi, kinatenda kazi kwa udogo sana. Kinataka kitende kazi kwa viwango mpaka watu washike vichwa. Wakati unafanya mpaka kule wanaanguka, mpaka kule wanaanguka. Mungu anatamani akutumia kwa viwango zaidi ya hapo unavyofikiri. Lakini ni aina ya mahusiano yako wewe na Mungu ni finyu. Kama unielewi wewe, kuna mtu kule ananisikiliza mtandaoni atanielewa. Tuko pamoja na Mungu. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu yuko Kenya kule ananisikiliza saa hii, sema amina. Sema tena amina. Mimi nataka nikwambie, inua kiwango chako cha imani na inua mahusiano yako baina yako na Mungu. Mungu amejiwekeza kwako, atakutumia kwa sababu anakuandaa. Haya yanayopitia anakuandaa, na uamini ndani ya moyo wako. Hakuna mwanadamu yoyote aliye chini ya jua yoyote ambaye Mungu hana makusudi naye. Kila mtu Mungu ana makusudi naye. Kuna mtu ameletwa kwa ajili ya taifa.
Kuna mtu sio kwa ajili ya taifa, ni kwa ajili ya kuinua huduma. Kuna mtu sio kwa ajili ya kuinua huduma. Kuna mtu Mungu amemleta akiomba, akiomba, ibada inalaluka, inapita, neema inaongezeka. Kuna mtu Mungu amemleta, yaani kila mtu kuna kitu Mungu ameweka. Kuna mwingine Mungu amemweka hapa, kuna mwingine Mungu amemweka hapa, kuna mwingine Mungu amemweka hapa, kuna mwingine Mungu amemweka. Yaani kila mtu hawe anaamini Buza, hawe ni Muislamu, hawe ni MKKT, hawe ni Lula, ili mradi ni mwanadamu. Mungu ndani ya huyo mwanadamu ameliweka kusudi lake. Na ukifika ule wakati, lile kusudi Mungu ataliinua tu. Yaani ataliinua kwa sababu ndo mpango wake uko ndani yako. Na ndio wewe unatakiwa ufanye. Sasa adui anachofanya, anapanda magonjwa ya kudumu au ulemavu wa kudumu au migogoro ya kudumu ili yule aliyekusudiwa awe acheleweshwe. Wewe hautacheleweshwa. Hata wakuwekea ugonjwa wa kudumu hautacheleweshwa. Ndio maana Jumapili nitakuongoza wewe uliye tayari, ili neema ya Mungu ingie ndani yako. Yule anayekuchelewesha hakuachie uwe yule ambaye tayari Mungu alimpanga. Nasema yule aliyekaa kwenye njia yako haiachie njia yako, ili uwe yule ambaye tayari Mungu amempanga. Wewe sio wa kawaida. Mbingu zinajua, nchi inajua, hata kuzimu yenyewe inajua. Hata wale wachawi ambao wanawakilisha kuzimu waliozunguka mtaani kwako wanajua. Wanajua dude hili hapa. Wanajua dude hili hapa. Na kwenye ulimwengu wa roho unajulikana wakati wako. Unajulikana na majira ambayo Mungu anakujilia. Unajulikana wakati wako. Mimi nataka nikwambie, Mungu akusaidie ujijue kwamba wewe umetumwa. Unanielewa? Wewe umefanya nini? Umetumwa. Kaa tu kwenye mfumo wa kuzidi kumwamini Mungu, utayafanya mambo ambayo wenzako watakushangaa. Mimi nasema utayafanya mambo ambayo waliokuzunguka watakushangaa. Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Nasema tena, pokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Nasema tena, pokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Mungu amekuleta, ana makusudi, muamini. Baada ya kumwamini, jiwekeze. Mwambie Mungu, nifanye kama upendavyo, kwa sababu wewe una makusudi na mimi. Hebu sema hilo neno, sema Mungu nifanye kama upendavyo. Rudia tena kwa nguvu, sema we Mungu wangu nifanye kama upendavyo, kwa sababu wewe una makusudi na mimi, na wewe unanijua kuliko mimi ninavyojijua. Moto wa Roho Mtakatifu utembee ndani yako. Nguvu ya Mungu itende kazi ndani yako. Sema we Mungu, wewe Yesu wangu, nifanye kama upendavyo, kwa sababu wewe unanijua kuliko mimi ninavyojijua. Wewe unanielewa kuliko mimi ninavyojielewa, na wewe uliniweka kwa ajili ya makusudi yako. Yale makusudi yako yazilike, na mimi niko tayari, na mimi niko tayari, na mimi niko tayari. Inua mikono yako, sema na mimi niko tayari. Iwe kama unavyosema niko tayari. Sema niko tayari, niko tayari, niko tayari, niko tayari. Yesu, niko tayari. Unitumie kwa ajili ya kuangusha na kwa ajili ya kuinua, kwa ajili ya kuangusha na kwa ajili ya kuinua. Yesu nisaidie, neema yako iongezeke ndani yangu. Mimi niko tayari, niko tayari, niko tayari. Sitaangalia tena huu ugonjwa, sitaangalia tena hii hali niliyowekewa. Sasa naangalia wewe uliyenikusudia, yale makusudi yako yazilike, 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 yazilike. Sema tena, makusudi yako yazilike. Inua mikono, sema makusudi yako yazilike. Sema yazilike. Sema utakalo lifanyike, utakalo lifanyike, utakalo lifanyike. Ulioyapanga yawe, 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 yawe. Hebu sema yawe, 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 yawe. Piga kelele ya vita hiyo. Sema yawe makusudi yako, yawe, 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 yawe makusudi yako. Roho wa Mungu apigane na kila uchawi. Roho wa Mungu apigane na kila nguvu ya giza. Roho wa Mungu akutoe kwenye hilo dimbwi.
Hebu sema mapenzi yako yatimie kwangu. Rabashekata rikorobobobosayata. Roho wa Mungu fanya ufanyavyo. Roho wa Mungu achia mapenzi yako. Roho wa Mungu achia shuhuda zako. Roho wa Mungu achia mapenzi yako. Roho wa Mungu fanya kazi na huyo. Roho wa Mungu fanya kazi na huyo. Imashakapa yeketerebosayata reketereboshekata rababababababababa. Palitokea na mtu ametumwa kutoka kwa Mungu. Huyo hapa ametumwa, huyo hapa ametumwa, huyo hapa ametumwa, huyo hapa ametumwa. Huyu ninayesema naye, huyu ametumwa, huyu ametumwa, huyu ametumwa. Hiyo hali ya Mungu itende kazi ndani yako. Rabashetetete rekatarabasetetete yakaparabababababababa yedererebo shapapapa yeketerebo sabababababa imoshakapa yedererebo sapa ikaparamamamamamama yeketerebo sapapapa yakaparabashetete rimo sakapa. Yule aliyetumwa, ninakuamsha, ninaamuru mafuta mabichi yatilike ndani yako kwa ajili ya kazi aliyokutuma Baba, kwa ajili ya kazi aliyokutuma Baba. Roho Mtakatifu akuandae sasa, akuandae sasa, ili uwe yule aliyemtaka, ili uwe yule aliyemtaka. Imoshaka para mama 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 yekatarabasa baba mama yedededededosha baba mama yeketerebosa baba mama ikapara mama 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 yededededede kapara mama mama yekatara mama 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 ikapara mama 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 yekapara mashedededede yakapara mama mama. Hebu sema, nimetumwa na Bwana, nina kazi ya kufanya, nina kazi ya kufanya. Enyi mizimu ya ukoo, enyi miungu ya ukoo, sikiliza, nina kazi ya kufanya. Hii mashakapa, roho za uchawi, mikoba ya uchawi, roho za ulozi, roho za kwenu, roho za kwenu, roho za Ifakara, roho za Tanga, roho za Tabora, roho za kila mahala leo zianguke, ili kazi ya Mungu isimame ndani yako. Hii mashatata, ninaona moto umewaka hapa. Neema ya Mungu iko juu yako. Namna unavyoomba neema ya Mungu inaongezeka. Hii mashatatata, huyo atakufa huyo, huyo hamtamuua huyo, huyo hamtamuua huyo. Ule upinzani unaondoka, ule upinzani unaondoka, ila roho ya mauti inaondoka, roho ya kushindwa inaondoka, roho ya uoga inaondoka, roho ya mashaka inaondoka. Ikaparaba huyo mwenye nyota, huyo mwenye kitu cha kuonekana, huyo ametumwa, huyo. Inua mikono ya nguvu ya Mungu iko hapo. Yes, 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 ndio, ndio. Ye kaparama shededede, ye kaparama shededede, yakatarama sededede, yakaparama shededede, rikoporobo sananana shededede, yakaparama shededede, yakaparama sakaparama mama mama. Sema nina kazi ya kufanya. Kuna mizimu inaachia mtu hapa. Kuna mtu leo ndo nilikuwa nasema naye huyo. Yakaparama shetetete, ikaparama baba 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 baba, yakatarama sededededede. Hayo ambayo analeta adui, anayaleta ili kukufifisha, lakini hautafifia wewe, wewe hautafifia. Wewe ni mpango wa Mungu duniani. Wamekuwekea magonjwa leo yanayeyuka, wamekuwekea uvimbe leo nayeyuka, wamekuwekea HIV inayeyuka, tatizo la moyo, tatizo la mifumo ya mwili leo yeyuka, yeyuka, pingili za mwili yakaparama. Hebu sema achia. Simama ulipo. Yes. Utumishi aliyoweka Mungu ndani yako unataka uonekane. Mungu anataka aanze kusema na wewe, alafu ndo majira yako. Inua mikono. Mungu anataka aanze kusema na wewe, alafu ndo majira yako. Atukuzwe Mungu awezaye kufanya mambo makubwa ya ajabu kuliko vile tuwazavyo.
Kuliko vile tuwazavyo. Atukuzwe yeye atendaye mambo makubwa ya ajabu mno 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 mno, kuliko vile tuwazavyo, kuliko vile tuwazavyo. Hakuna yoyote aliyeko hapa ambaye yuko kwa sababu imetokea amekuwepo. Yoyote aliyeko hapa, madam anaishi, Mungu ana kazi naye. Huyo ana kazi naye, huyo ana kazi naye, huyo ana kazi naye, huyo ana kazi naye. Kelele ya wito isikike kwenye moyo wako, isikike kwenye kifua chako, isikike kwenye mabega yako, kwamba Jehova ana kazi na wewe. Raba shedere kapa yima mama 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 yedededebo saba mama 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 mama. Naamuru kelele ya vita, kelele ya ushindi, kelele ya kuwainua waliotumwa, kelele ya kuwaita waliotumwa. Ninaamuru itwa, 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 itwa. Yedededebo sadadadadada masedededede. Kelele ya kuitwa, itwa. Inua mikono yako, sema alinijua tangu tumboni kwa mama yangu, amenileta kwa sababu ndani yangu ameweka makusudi yake. Haya ninayopitia hayaondoi kusudi. Bado hujasema, sema na jambo hilo hilo. Yes, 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 yes. Sema na jambo, kuna jambo sema nalo. Yes, yes. Kuna ngurumo inanguruma hapa, kuna ngurumo inanguruma hapa, kuna ngurumo inanguruma hapa. Imakaramoseketerebosa reketerekata. Hiyo shida inajua wewe sio wa kawaida. Huo ugonjwa unajua wewe sio wa kawaida. Hiyo ndoa inajua, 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 inajua wewe sio wa kawaida. Yeketerebosa yakatarama sekete. Hiyo roho inayokuondolea amani hivi inajua, hivi inajua sio wa kawaida. Huo ugonjwa uliopandiwa hivi unajua kwamba wewe sio wa kawaida. Ninatangaza asili yako ianze kuzirika, ianze kuzirika, ianze kuzirika. Huo umasikini, hiyo aibu, hivi inajua wewe sio wa kawaida. Wewe sio wa kawaida. Waliokudharau, waliokukataa, waliokuasi, waliokugeuka, hivi wanajua wewe sio wa kawaida. Wewe sio wa kawaida. Imasheketerebosa mama. Ibaramasere. Yakaramasere kabaramashida na mamasi. Inua mikono yako, nguvu ya Mungu iko hapo. Yeah. Yesu. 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 Yeah. Yarabasararabasi. Yakaramasakarabasanarabasi. Imama mama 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 mama. Ye rabashererererere. Kuna ukuta unasukumwa, sijajua kwa nani, lakini sauti inaniambia ukuta unasukumwa. Yes, ukuta unasukumwa. Sijajua ni kizuizi cha namna gani hicho. Hicho kinaondoka. Inua mikono, ndio. Moja, yule yule. Mbili, yule yule. Tatu, ukuta sukumwa. Huo, sukumwa. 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 Imorobo shererere kamandarabosi. Yenaramasirere. Ule ukuta umesukumwa. Inua mikono yako, rama sakata rabo sererere kata. Ye karama sererere karararama sererere. Weka mikono juu. Nguvu ya Mungu inakuhudumia hata toka aliyeumizwa hapa. Mungu anafanya mambo yake mwenyewe. Weka mikono juu. Yes, ule ukuta mwingine huo na uona mwingine. Mwingine ukuta unasukumwa, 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 afu nasikia sauti inasema ushindi unakuja sasa. Ushindi unakuja sasa. Ninaamuru ukuta huo sukumwa. 1, 2, 3. Ewe ukuta, toka kwenye maisha ya huyo, toka kwenye ndoa ya huyo, Toka kwenye afya ya huyo, achia uchumi, achia kazi, achia ndoa, achia mapato, achia kazi, achia biashara, achia elimu yake, achia maisha yake. Nasema achia, toka kuanzia sasa. Ukuta walioweka kwenye biashara, giza kwenye kazi, giza kwenye ndoa, giza kwenye lolote unalofanya, alama ya mauti waliokuwekea, tarehe ya kufa waliokuwekea, siku ya kufa waliokuwekea, mahala utakapofia walipopaweka, waliweka ufia usingizini, na uondoa, na iondoa mauti ya usingizini, na iondoa mauti ya usingizini. Na yule anayekuchezea kwenye chakula, ninarudisha yale madudu yote anayoweka kwenye chakula, yote yarudi kwake, apigwe kwa pigo huyo, atandikwe kwa pigo huyo, kwa jina la Yesu. Yule anayekuwekea vitu kwenye chakula, yule anayekuwekea vitu kwenye chakula, anakuwekea kwa saa hajakujua, anakuwekea kwa saa hajakujua kwamba wewe umetumwa. Leo naachia moto, leo naachia miali ya moto, ninapiga piga na kuharibu kwa jina la Yesu Kristo. Achia huyo. Sema kwa damu ya Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu, moto wa Roho wa Mungu uko ndani yangu sasa. Sema nguvu ya Mungu iko ndani yangu sasa. Sema kuanzia leo roho ya giza inaondoka, roho ya mauti inaondoka, haitanichukua kama ilivyochukua yule mwenzangu. Sitakufa kama wanavyokufa wale wengine. Sema nakataa. Sema achia. Sema tena achia. Yesu anakuponya kwa sababu ndani yake unalo kusudi na ana kazi na wewe. Ana kazi na wewe. Kuna mambo anataka afanye na wewe. Anataka uombe mpaka watu wachanganyikiwe. Anataka ufanye tukio mpaka dunia ijue, lakini ile tukio litamwakilisha yeye. Kuna pingu zinaondoka, laana inaondoka, giza linaondoka, aibu inaondoka, vazi la aibu linaondoka, vazi la shida linaondoka, vazi la kudharauliwa linaondoka. Anasema atakuondolea vazi la aibu, atakuvika vazi la kitani safi, nawe utakuwa lulu. Leo pokea uwe lulu na bahati njema kwako. Anayenielewa sema amen. Jumapili kuna maajabu hapa. Jumapili uje mtu wa maombi. Gonga na jirani yako mwambie Jumapili tunaenda kwenye maombezi. Gonga naye mwambie Jumapili hatutakuwa kwenye ibada, tutakuwa kwenye maombezi. Haleluya. Jumapili ni kuomba. Jumapili ni kuomba. Yule kiongozi atakayetuongoza kwa ajili ya maombi, yaani Jumapili tuombe rehema kweli kweli. Tukimaliza rehema Jumapili, ukitoka hapo uwe yule aliyepangwa na Mungu kuwa. Hata kama wakati wako bado, basi dalili zioneshe kwamba ndo yule ajaye. Uwe ndo yule ajaye. Sema ameni. Basi Mungu akubariki sana. Kamata sadaka yako niombe kwa ajili ya sadaka yako. Kuhani mteule, mtu wa miliki za Mungu, aliyetumwa duniani, mwenye nguvu, aliyepewa uwezo wa kwanza na kumaliza, aliyevaa sura ya kibinadamu, lakini Mungu anaishi ndani. Anaongea kama mwanadamu, lakini Mungu anaishi ndani. Anasema kama wengine, lakini Mungu anaishi ndani. Anaishi ndani. Wewe si wa kawaida, ni Mungu ndani ya mtu anatawala. Anataka kufanya mambo makubwa ya kushangaza. Anataka kufanya mambo makubwa ya kushangaza. Anataka kuwagusa wengine kwa kupitia wewe.
Anataka kuwaona wengine kwa kupitia wewe. Anataka kuwatabiria wengine kwa kupitia wewe. Anataka kukomesha msiba kwa watu kwa kupitia wewe. Wewe si mtu wa kawaida, jasusi la mbinguni. Maandalizi huwa yanakuwa ni ya muda mrefu. Kutimiza kusudi kunakuwa ni kwa muda mfupi. Lakini ukilitimiza ile kusudi utasahau kabisa kama mimi ndo nilikuwaga yule, na watu watasahau kama wewe ndo ulikuwaga yule. Anayeandaliwa muda mrefu sana huwa akifanya matukio anaweka alama duniani, huwa haifutiki. Aliyeandaliwa kwa muda mrefu akija akichomoka hivi, hata kama atafanya hiyo issue kwa miaka 5, itatikisa dunia na kuweka alama ambayo haitafutika vizazi na vizazi. Yesu aliandaliwa miaka 30, akakaa miaka 3. Alipofanya ishu yake miaka 3 aliyotumwa na baba yake, mpaka leo ndio kuna kina Pastor Kelvin, kuna wewe. Wote sisi tumetoka kwenye mfumo wa ndani ya shughuli aliyoifanya Yesu ndani ya miaka mingapi? 3. Anayeandaliwa kwa muda mrefu akichomoka, matukio anayoyafanya ya kushangaza, watu wanajiuliza, ndo huyu babaye na mamaye tunamjua. Hata kama wana historia yako ya nyuma, Mungu ataitumia hiyo miaka aliyokupa kufanya tukio analotaka kwenye dunia. Hata kama watu wanajua historia yako ya nyuma, itafutika, itabaki historia hii ambayo Mungu aliiweka juu yako, ndio iliyobeba kusudi lako. Wewe sio wa kawaida. Wewe ndani yako una kusudi. Hauko kwa sababu umekuwepo tu. Hata Mungu amekuleta kwa Pastor Kelvin hapa na kazi na wewe. Unanielewa? Ndio maana hata huyu ambaye Pastor Kelvin huyu ambaye Mungu amekuwekea mbele yako huyu ili akufundishe huyu, anachokihubiri sana sana ni juu ya kusudi lako wewe na Mungu. Kwa sababu ndo wakati ambao Mungu alikuwa ameutaka ndo huu hapa. Kwa lugha nyepesi, wakati wa Mungu kuzirika kwenye maisha yako ndo huu hapa sasa. Ule muda wote ulikuwa wa maandalizi. Saa hizi ndo muda sasa wa kuperform sasa. Onesha sasa uwezo wako. Onyesha kwamba wewe ndio umetumwa sasa. Ili sasa uonyeshe kwamba wewe ndio umetumwa, amua kukaa na Yesu kwa 100% ili yeye akufanye kuwa wa kwake, ili uanze kufanya ile shughuli aliyokutuma. Mikono yako una habari inaponya watu. Una habari midomo yako ni kinywa cha Mungu kuongea duniani. Una habari hisia zako zina uwezo mkubwa wa kuona adui. Una habari Mungu mikono yako ameifanya kwa mikono, utakapogusa ni yeye atakayekuwa amegusa. Una habari ukipita wewe ni Mungu amepita. Mungu ameweka ishu kubwa ndani ya maisha yako. Amua tu yeye akae ndani yako. Amua. Si umeamua? Umeamua. Usitetereke sasa. Linalokuja liache lije. Unasema linakuja kwa ajili ya kunitengeneza. Tuko pamoja? Anayekutandika mwambie nitandike ili niwe imara. Ila ukinitandika usizani utanitandika tena. Tuko pamoja? Sema amen. Sema asante adui kwa kunitesa. Maana kunitesa kwako kumenifundisha vita. Tuko pamoja? Baba, katika jina la Yesu, nabariki sadaka ambayo mwanao anaenda kutolea. Leo umejaribu kuongea na mwanao juu ya asili yake na kumwambia kwamba huyu ni mtu aliyetumwa kutoka mbinguni na kuonyesha dhahiri. Naomba Jumapili mpe nafasi tena. Kama leo nilimwombea na yeye akajiaminisha kwamba leo lazima awepo, ninaomba Mungu amekuwepo, mfanyie mambo makuu huyu mtu. Jumapili iwe ni ya maajabu. Fanya jambo la kushangaza kwa ajili ya utukufu.